Abdul.
Hello.
Abdul, mbona unatangaza kwa wenzako ati unitaki?
Mimi sikutaki, mimi na wewe yangu yaliisha isha.
Ifanye uzuri nishapata mato.
Umepata mato?
Amenunulia hata lollipop nakula.
Unakula lollipop?
Nakula lollipop hata ameniambia ataenda aninunulie mafurumbanya.
Acha nikwambie, mimi wasichana ambao hawana makalio, hawana vinyambisi, mimi siwataki. We mwenyewe nyuma kama upao.
Uzuri wataniwekea mafurumbanya.
Watakuwekea ya kununua.
Hata wewe unadhani ukiniacha ulikuwa hata una umuhimu wote kwa maisha yangu. Nadhani ukienda nitaregret ama nikufuatilia fuatilia siwezi.
Na mbona unalia?
Hata ameninunulia lollipop ni
Ah ah.
Nini sasa?
Sili nasikia utamu wa lollipop.
Ah? Sema ukweli.
Basi nikalie juu ya mwanaume bwana. Wameniambia wataniwekea mafurumbanya mupya mimi.
Hiyo sauti sio ya kulia.
Wewe umeniona kilia mimi nanyonya lollipop.
Halo kaka.
Unasikia?
Unasema amenaswa akijifanya kuwa afisa wa jeshi.
Mtume.
Ah, hilo tatizo kaka, usichokielewa hapo nini? Ah, yani ya kwamba alikuwa anawatapeli wazazi pesa.
Unasikia?
Wanatuma. Alafu akiwaambia wazazi watoto wao wataingia jeshini. Ah, hilo tatizo kaka, usichokielewa hapo nini? Eh, afisa wa jeshi.
Mtume. Unasikia?
Halo kaka. Unasema aliyezini na kuzaa na binti yake ahukumiwa miaka 30.
Mtume.
Hilo tatizo kaka. Aliyezini na kuzaa na binti yake ahukumiwa miaka 30 jela.
Mtume.
Ah, hilo tatizo kaka, usichokielewa hapo nini? Binti yake. Halo kaka.
Unasikia?
Unasema bodaboda wamempiga kijana anayeonekana ana asili ya ushoga.
Mtume.
Hilo tatizo kaka. Yaani kijana aliyekuwa anaonekana ana asili ya ushoga amepigwa na bodaboda usiku, na wamemwambia ahame kwenye huo mtaa, la sivyo abadilishe hiyo hali arudi kwenye uvulana. Hilo tatizo kaka, usichokielewa hapo nini?
Unasikia?
Halo kaka. Unasema mwili wa kichanga umepotea hospitalini.
Mtume.
Ah, hilo tatizo sasa. Yaani mwili wa mtoto mchanga umepotea mochwari.
Mtume.
Hilo tatizo kaka, usichokielewa nini? Yaani mwili wa mtoto mchanga umepotea mochwari.
Mtume.
Ah, hilo tatizo kaka. Mochwari.
Unasikia?
Halo kaka. Unasema Baba Levo ndiye mbunge bora kwa sasa bungeni.
Mtume.
Hilo tatizo kaka. Yaani kutokana na fakti zake anazozitoa.
Mtume.
Kwa sababu alionekana darasa la saba, lakini kwa sasa fakti zake ni zaidi ya watu wa chuo.
Mtume.
Hilo tatizo kaka, usichokielewa nini? Ila Baba Levo. Halo kaka.
Unasikia?
Unasema ulikuwa unamsomesha mchumba.
Mtume.
Hilo tatizo kaka. Mchumba asomeshwi.
Unasikia?
Muulize Niki wa pili kaka kilichomkuta.
Mtume.
Hilo tatizo usichokielewa hapo nini baba? Halo kaka.
Unasikia?
Unasema matangazo ya masaji yameanza kufanyiwa uchunguzi na serikali.
Mtume.
Hilo tatizo kaka. Si wanaofanya masaji yao unakuta wanaposti kwenye mitandao ya kijamii.
Unasikia?
Kwa hiyo serikali imesema ianze kuwachunguza kutokana na matangazo yao.
Mtume.
Hilo tatizo.
Unasikia?
Halo kaka. Unasema wawili wafikishwa kotini kwa kusafirisha mirungi.
Mtume.
Hilo tatizo kaka. Yaani watu wawili wamefikishwa kotini kwa kusafirisha mirungi.
Mtume.
Ah, hilo tatizo kaka. Usichokielewa hapo nini sasa? Mirungi.
Unasikia?
Halo kaka. Unasema mtoto aliyesombwa na maji atafutwa kwenye mto Kivila.
Mtume.
Ah, hilo tatizo kaka. Yaani mtoto aliyesombwa na maji atafutwa mtoni Kivila.
Hilo tatizo kaka, wananchi wana moyo eh. Halo kaka, unasema tapeli amekamatwa? Hilo tatizo. Yaani huyo tapeli aliyekuwa na watapeli wakuu wa mikoa na akijitambulisha kama yeye Waziri Mchengerwa. Ah, hilo tatizo kaka, usichokielewa hapo nini sasa? Eh. Hey. Halo kaka, unasema kati ya mama yako na mke wako ni nani aliyebeba mimba yako? Hilo tatizo kaka, usichokielewa hapo nini sasa? Kati ya mama yako na mke wako ni nani aliyebeba mimba yako? Eh. Mimba. Halo kaka, unasema ukimya wa Chadomasta umesababishwa na ajali? Hilo tatizo kaka, mbona watu mnasiri hivi na msemi? Eh, Chado. Ah, sawa bwana eh. Halo kaka, unasema ajali ya basi yaua watu sita Singida. Ah, hilo tatizo kaka, si basi limepata ajali na limeua watu sita Singida. Hilo tatizo kaka, usichokielewa hapo nini? Eh. Halo kaka, unasema Chanuo Nchakali amepata penzi jipya. Ah, hilo tatizo kaka, si Chanuo huyo aliyekuwa mke wa Madebe kwao amepata penzi jipya analinga nalo. Ah, hilo tatizo kaka, usichokielewa hapo nini? Eh. Hey. Halo kaka, unasema kati ya mama yako na mke wako ni nani aliyebeba mimba yako? Hilo tatizo kaka, usichokielewa hapo nini sasa? Kati ya mama yako na mke wako ni nani aliyebeba mimba yako? Eh. Mimba.